We want to thank God so much for today.
Tunapenda tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo.
This is the day that the Lord has made,
Na hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya
that may be glad and rejoice in the presence of God.
ili tuwe na furaha na tushangilie katika uwepo wa Mungu.
The Bible says something very good.
Na Biblia inasema kitu ambacho ni kizuri sana.
David said, I was glad when I was told, let us go in the house of God.
Nilikuwa na furaha nilipoambiwa na twende katika nyumba ya Bwana.
Why was he happy to be in the house of God?
Kwa nini alikuwa na furaha kwenda katika nyumba ya Bwana?
In the house of God is the only place you can find all answers.
Katika nyumba ya Bwana, yani ni mahali pekee ambapo wewe utakutana na majibu yote.
In the house of God, there's peace, not pieces.
Katika nyumba ya Bwana kuna amani na wala sio amani ya vipande vipande.
Hallelujah. In the house of God, there is healing.
Haleluya. Katika nyumba ya Bwana kuna uponyaji.
In the house of God, there's a blessing.
Katika nyumba ya Bwana kuna baraka.
In the house of God, there's salvation.
Katika nyumba ya Bwana kuna wokovu.
All good things are found in the house of God.
Mambo yote mazuri utayapata katika nyumba ya Bwana.
So that's why I don't tell you feel at home.
Ndio maana mimi sikwambii jisikie nyumbani.
I tell you feel in the presence of God.
Mimi nakwambia jisikie katika uwepo wa Mungu.
Because in your home,
Kwa sababu katika nyumba yako pengine kuna changamoto ambazo unapitia.
there may be some challenges. Then you can say, I wish Bishop knew what I'm going through in my home.
Nikikwambia hivyo unaweza kusema huyu askofu angejua ninachopitia nyumbani,
He wouldn't have told me feel at home.
asingeniambia jisikie nyumbani.
But I tell you, feel in the presence of God.
Lakini nakwambia jisikie katika uwepo wa Bwana.
And God is going to do great things in your life today.
Na Mungu anaenda kufanya mambo makubwa katika maisha yako siku ya leo.
You won't go back the same way.
We hutarudi nyumbani kama ulivyoingia hapa.
Open your heart,
Fungua moyo wako, uwe tayari kupokea na ubarikiwe.
be able to receive, and you'll be blessed. Hallelujah.
Haleluya.
In the house of God today,
Katika nyumba ya Bwana siku ya leo tuna baba yetu.
we have a father. Hallelujah.
Amen.
He is a father of many people.
Yeye ni baba wa watu wengi.
He has children in various nations.
Yeye ana watoto wa kiroho katika mataifa mbalimbali.
And wherever they are, they have gone, they have done impacts.
Na popote walipokwenda wametenda mambo makubwa.
And they present Christ Jesus.
Na wamemwakilisha Yesu Kristo vizuri.
And also, there's a portion they present of the mentor.
Na pia kuna sehemu wanawakilisha kwa ajili ya mentor wao, baba yao.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
So today is here.
Leo yuko hapa,
He's going to speak to you.
anaenda kuzungumza na wewe,
He's going to bless you.
anaenda kukubariki wewe, na wewe hutarudi nyumbani kama ulivyoingia.
You won't go back in the same way. I do not talk much about him,
Mimi sitaki kuongea mengi kuhusiana na yeye,
but I would like you to stand on your feet.
lakini ningependa wewe usimame kwa miguu yako na uandae moyo wako.
You prepare your hearts. When you are standing right now,
Wakati tukiwa bado tumesimama sahihi,
I want you to join your both hands.
nataka uunganishe mikono yako, makofi yako yote mawili.
Welcome Reverend Dr. Bishop Isaac Balinda, all the way from Uganda,
Karibu sana mtumishi wa Mungu Dr. Isaac Balinda
to come and give a word of God today
kuja na kusema neno la Mungu leo katika nyumba ya Bwana.
in the house of God. God bless you, Papa. You are welcome, sir.
Mungu akubariki sana baba yetu.
You are welcome, sir.
I'm glad to be in Tanzania.
Nimefurahi kwa Tanzania.
I'm glad to be in Dar es Salaam.
Nimefurahi kwa Dar es Salaam.
And I'm glad to meet Pastor Andrew and his wonderful wife.
Amefurahi kukutana na mimi na mke wangu mpendwa hapa.
This brother,
Mimi hapa
they arranged a crusade for us in Mwanza.
tumwandalia mkutano wa kwanza Mwanza.
And Mwanza was shaken.
Mwanza ilitikisika miaka hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
And then I remember being on their wedding.
Na yeye anakumbuka harusi yetu, yeye ndiye alisimamia.
And it's been almost 40 years.
Miaka imevuka sasa, imekaribia 40, lakini si ya ndoa tuna miaka 36.
And I'm glad to see they raised children.
Ameona watoto na wajukuu,
And these children have married.
na watoto nao wameoa na wajukuu. Piga makofi kama una wivu.
They've been wedded. And I'm glad to be in the Victory Christian Center,
Nimefurahi kuwa hapa kanisa la washindi. Mpe Bwana makofi kama wewe ni mshindi kama mimi.
Boko.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The place is called Boko, not Boko Haram.
Hapa panaitwa Boko. Sisi sio waasi, sisi ni Boko, Boko wateule. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Pastor, thank you for being faithful.
Nashukuru sana kwa uaminifu mbele za Mungu na mbele za Baba.
Mama, thank you for being faithful.
Na wewe asante kwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za.
I've always been following you on Facebook.
Nimekuona sana kwenye Facebook unatamba mama wewe.
You've been a tough preacher.
Unachapa injili sio mchezo wewe mama.
Isn't God good?
Jamani, Mungu si mwema jamani.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm happy to be here, and I'm happy to meet you.
Amefurahi sana kuwa hapa. Nakutana na nyinyi pia.
I had the first service.
Nilikuwa na ibada ya kwanza mahali,
Always the last one is better than the first one.
lakini ya mwisho itakuwa nzuri kuliko alikotoka kuja hapa.
Let me first of all say thank you, Father.
Baba,
I just want to say thank you for being in Tanzania.
nataka kushukuru Baba kuwepo Tanzania.
I want to thank you that I've been away from Africa
Nataka nikushukuru kwamba sikuwa katika bara Afrika kwa miaka 34.
for 34 years. I'm glad to be back home, and I'm glad to be in Tanzania.
Nimefurahi kuwa nyumbani tena na nimefurahi kutembea Tanzania.
I believe you're opening doors for me
Umefungua milango katika nchi hii Tanzania na mafanikio na uwekezaji na kuweka marafiki wapya.
in Tanzania of investment, of creating new friends. And this morning, I want to thank you for the kingdom message.
Na asubuhi ya leo nataka nikushukuru kwa ufalme wa Mungu, ujumbe, na wale ambao wamekuja na kuangalia kwenye mtandao.
And for all those who are watching live, in Jesus' name, I pray that your message will be a blessing to them.
Katika jina la Yesu naomba inawabariki wanapotuangalia.
Amen and amen.
Amen, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I just want to welcome
Nataka niwakaribishe wote
all those who are joining us
wale ambao mnatutazama sasa katika upande wa mtandao, mnapitia kwenye Facebook na YouTube, mnatuangalia duniani kote, Marekani, Europe na hapa Afrika.
via Facebook and via YouTube. People are watching you around in the US, in Europe, and in Africa. Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Well, the lady is going to turn around. She's going to turn around the camera.
Huyo sasa salamu zinafika.
I want you to wave to everybody and tell them,
Wewe wapungie wote Waganda wanakuona hapa sasa hivi, Marekani wanakuona, Uingereza wanakuona.
we love you. This is Victory Christian Center
Mungu awabariki sana. Hapa ni Boko Tanzania, washindi wa Bwana tuko hapa.
from Boko.
Na Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Isn't God a good God?
Hallelujah. Mungu awabariki.
Amen.
Asante sana. Thank you.
Can we sing a song? Can we sing a song just
Tuimbe wimbo mmoja tu chapu chapu hapa, chapu chapu wakati.
to say we nyinyi
Mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba wa kweli, mwamba mwamba, mwamba mwamba, Yesu mwamba ni nani?
Yesu mama yama mama mama hey ba Yesu mama mama Yesu mama
Mwamba mwamba ni nani?
mama
Mwamba mwamba mwamba,
mama Yesu
anaokoa mwamba
mama